Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein, lakini moja kati ya yale tuliyokuwa nayo ni ushirika wa karibu kati ya Urusi pamoja na Korea Kaskazini, ambapo Korea Kaskazini imesimama imara na Urusi hadi itakapopata ushindi. Hayo ni maneno ya viongozi kutoka katika nchi ya Korea Kaskazini. Waziri wa mambo ya nje wa Korea Kaskazini Choe Son-hui, wakati wa hofu ikiongezeka kuwa nchi hiyo itaingia katika mgogoro wa Ukraine, amesema kwamba Korea Kaskazini itasimama na Urusi hadi itakapopata ushindi katika ardhi ya Ukraine. Korea Kaskazini imesema kuwa itasimama na Urusi hadi Urusi ipate ushindi katika vita vyake huko Ukraine. Na hayo ameeleza waziri wa mambo ya kigeni wa Korea Kaskazini Choe Son-hui wakati hofu ikiwa inaongezeka, na aliyazungumza hayo akiwa na waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov mjini Moscow. Nchi za magharibi zinasema maelfu ya wanajeshi wa Korea Kaskazini wako nchini Urusi na kuna uwezekano akatumika katika vita huko nchini Ukraine. Lavrov ameusifu uhusiano wa karibu kati ya Moscow pamoja na Pyongyang. Amesema Urusi inaishukuru Korea Kaskazini kwa kuchukua msimamo wa wazi kuhusu matukio yanayoendelea nchini Ukraine. Marekani inasema askari 8,000 wanapewa mafunzo nchini Urusi na huenda wakapelekwa katika uwanja wa vita huko nchini Ukraine. Hata hivyo, baadhi ya vyombo vya habari viliripoti kwamba NATO iligundua kwamba zaidi ya wanajeshi 10,000 wapo nchini Urusi kwa ajili ya kupelekwa huko nchini Ukraine na karibia 3,000 wanaweza wakapelekwa katika mkoa wa Kursk, moja kati ya mikoa ya Urusi ambayo katika siku za hivi karibuni yamekuwa katika mapambano dhidi ya Ukraine. Uhusiano kati ya Moscow na Pyongyang umefikia viwango vya juu katika miaka michache iliyopita kutokana na juhudi za viongozi wao wawili, kwa maana rais wa Urusi Vladimir Putin na kiongozi mkuu wa nchi ya Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema katika ufunguzi wa mazungumzo na mwenzake wa Korea Kaskazini Choe Son-hui, katika miaka michache iliyopita uhusiano kati ya nchi zetu umefikia kiwango cha juu kabisa kutokana na umakini maalum uliotolewa na Rais Vladimir Putin na mwenyekiti wa masuala ya nchi kwa Korea Kaskazini Kim Jong Un kwa uhusiano huu, Lavrov alisema. Mazungumzo kati ya nchi hizo mbili yalisogezwa kwa kiwango kipya kabisa kufuatia kusainiwa kwa mkataba wa ushirikiano na wa kimkakati wa ujumla katika mkutano wa kihistoria huko Pyongyang. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi alisema ushirikiano wa kimsingi na wa kimkakati umejumuisha jinsi mazungumzo ya kisiasa yalivyokuwa makubwa. Lavrov aliendelea akisema kwamba mkutano wa kilele wa Juni kama hatua muhimu sana iliyotanguliwa na kile alichokiita ziara muhimu sana ya Kim wa Korea Kaskazini katika kituo cha anga cha Vostochny huko mashariki ya mbali ya Urusi mwaka uliopita. Na kulingana na hesabu zangu, huu ni mkutano wetu wa sita katika mwaka mmoja uliopita, Lavrov alimwambia waziri wa mambo ya nje wa Korea Kaskazini. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanasema kwamba kuna ukweli dhahiri ambao unaweza ukajitokeza katika siku zijazo, ambapo viongozi wa Korea Kaskazini kama ambavyo walivyosema kwamba wamesaini mkataba wa ushirikiano wa kimkakati katika kushirikiana katika masuala muhimu kama vile ya kivita, huenda Korea ya Kaskazini ikashirikisha wanajeshi wake katika uwanja wa vita huko nchini Ukraine, ambapo wakati huu waziri wa mambo ya kigeni wa Korea Kaskazini anaposema kwamba Korea ya Kaskazini itasimama imara dhidi ya Ukraine na itasimama na Urusi katika mapambano na Ukraine. Kuna uwezekano wa kiasi kikubwa Korea ya Kaskazini ikashiriki katika vita hivyo vinavyoendelea. Wakati huu inadaiwa kwamba wanajeshi zaidi ya 10,000 wapo nchini Urusi na wanapewa mafunzo ya kimkakati, mafunzo ambayo yataendana na namna mapigano ama jinsi wanajeshi wa Urusi wanavyopigana katika uwanja wa vita, lakini pia wanapewa maelezo maalum juu ya kile kinachoendelea katika uwanja wa vita huko nchini Ukraine, ili tu hata pale watakaposhiriki moja kwa moja katika vita, basi waweze kufahamu ni wapi waanzie, ni wapi wafanye. Mtazamaji, hayo ndio ambayo yapo kwa wakati huu. Ni wazi sasa Korea ya Kaskazini inasimama moja kwa moja na Urusi katika uwanja wa vita, kama ambavyo ameeleza waziri wake wa mambo ya kigeni kwamba Korea ya Kaskazini itasimama moja kwa moja na Urusi katika mapambano hadi pale Urusi itakapopata ushindi huko nchini Ukraine. Huyu ni waziri wao wa mambo ya kigeni Choe Son-hui ambaye amekutana na waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov. Mtazamaji wa The World News, nawe pia una nafasi ya kulike, Una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe chaneli hii, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.